Shasema ambaye mnamkubali bwana, msiondoke basi, kweli msiondoke, ni jambo la muhimu sana. Lakini bila kupoteza muda sasa nimpe nafasi kaimu katibu au naibu katibu aweze kunena mawili matatu, asomee risala kwa ufupi hapa, tuone mustakbal wa msikiti wetu tuko wapi na tunataka kufanya nini. Tumtegee masikio naibu katibu wetu au katibu msaidizi. Lakini baada ya hapo katibu mwenyewe yupo, mtaalamu mwenyewe yupo, na pia naye tutamsikiliza inshallah. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwanza nianze kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma alotuwezesha kuwa hai na kutujalia afya na kuweza kuswali swala hili kubwa nyuma ya imamu. Basi tusemeni sote alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ndugu zangu katika imani, naomba ruksa yenu kusema mambo muhimu ila kwa ufupi, ili tuweze kuwa na uelewa pamoja, tuwe na uelewa pamoja jinsi mambo mbalimbali mliotokabidhi kuyasimamia kama uongozi wa msikiti, jinsi yanavyoenda. Kwanza ni taarifa ya mapato. Kwanza ni taarifa ya mapato na michango ya ujenzi wa msikiti wetu tunatarajia kujenga kupitia utaratibu mbalimbali ikiwemo hili la bahasha kama ifuatavyo, na tusisahau utaratibu huu wa bahasha tuliuanzisha mwezi wa tano, yani tarehe 7 mwezi wa 5 2024. Ijumaa mwisho ya mwezi wa tano tulifungua bahasha mbele ya waumini na tukapata kiasi cha shilingi 500,000. Hiyo ilikuwa ni Ijumaa ya mwanzo baada ya kuanzisha huu utaratibu wa michango ya bahasha. Na Ijumaa iliyofuata ambayo ilikuwa ni mwezi wa sita mwanzoni, tulifungua tena bahasha na tulipata kiasi cha shilingi 544,000. Kwa hiyo jumla ya pesa za bahasha mpaka tunaandaa taarifa hii ni kiasi cha shilingi 1,044,000. Tusemeni takbir.
Allahu akbar.
Hii ni kutokana na michango yenu ninyi waumini na juhudi zenu katika kufanikisha hilo. Sasa kutoka na pia kutoka kwa akina mama wa msikiti wetu huu walitupatia shilingi 510,000 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Tusemeni takbir.
Allahu akbar.
Ndugu zangu waumini, kuanzia Idul Fitri iliyopita mpaka leo tumekusanya kiasi cha shilingi 2,713,580 ikiwa ni sadaka za bahasha pamoja na sadaka za Ijumaa. Basi tujipongeze na tusemeni alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sasa kwa jumla ya fedha zote zilizoko bank mpaka muda huu ni kiasi cha shilingi 6,728,230. Naomba sote tujipongeze kwa juhudi hizi na inshallah Allah aendelee kututia nguvu. Tusemeni inshallah.
Inshallah.
Na pia tutaendelea kuboresha mifumo ya ukusanyaji fedha kadiri mtakavyoendelea kutushauri, kwani huwa tunapokea ushauri wa waumini kadiri mnavyotushauri ili kuweza kufanikisha jambo letu hili. Mwisho, tumedhamiria kuanzisha utaratibu wa sensa ili kujua kaya ambazo zinahudumiwa na msikiti wetu. Sasa katika hili tunaomba ushirikiano wenu mkubwa sana na pia michango yenu mbalimbali katika kufanikisha hilo. Nia yetu ni kuona kwamba kila kaya inachangia kiasi fulani cha fedha kila mwisho wa mwezi ili kufanikisha ujenzi wa msikiti na maendeleo ya Waislamu katika eneo letu. Tusemeni inshallah.
Inshallah.
Sasa katibu atakapokuja ataonesha fomu ambazo tutazitumia katika sensa na ule mfumo ambao tutautumia. Mwisho kabisa, naomba nimnyanyue katibu wetu aje atueleze kwa ufupi kuhusu hati ya eneo la msikiti tulipofikia na pia kuhusu michoro, ramani na gharama za ujenzi wa msikiti wetu.
Na pia gharama za ujenzi wa msikiti wetu ambao utakuwa na ghorofa tatu. Sasa kabla ya kuja katibu, naomba nizungumze maneno mawili kidogo machache.
Inshallah.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ndugu zangu katika Uislamu, kule kwetu Pemba, maanake mimi ni mzaliwa wa Pemba, tunasema hivi siku zote kwamba shike shike na mwenyewe nyuma. Sisi waumini wa msikiti huu wa eneo hili ndio wenye msikiti wetu. Sasa tunataka misaada mbalimbali ili kuwezesha kujenga huu msikiti. Sasa wale wanaotaka kutusaidia basi na wao watatuuliza, jamani, haya mmeanza kuchimba angalau msingi au mna chochote mchokuwa mnacho mnaanzishia hili jambo lenu? Sisi sasa hivi kama tulivyosikia hesabu hizi tulizowapa ni milioni 6,700,000, na sasa hizi tusemeni ukweli kilillah, hatuwezi kuchemba msikiti kwa ajili ya ghorofa tunaikusudia kujenga. Kwa hiyo lazima tujipinde, tubanane ili tuhakikishe tunafanikisha hili. Kwa hiyo sote tukubaliane kwamba Allah kadiri alichomjalia basi tuweze kutoa kwa ajili ya lengo letu hili kubwa. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watukufu wa Islam, mimi nina mambo matatu ya kuwapa updates kulingana na hali ya ujenzi. Kwanza nitawapa update kwenye hali ya upatikanaji wa hati ya kiwanja chetu ambacho tunakusudia kujenga msikiti. Lakini pili nitawapa update ya michoro ya ujenzi wa msikiti, lakini pia na gharama zake. Nikianza na hati ya msikiti, mtakumbuka ndugu zangu Waislamu kwamba hati ya msikiti ilikuwa imeshaisha, lakini ilikuwa na changamoto moja ambayo ilikuwa inasoma jina lingine la Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania. Kwa hiyo tuliwasiliana na jiji, jiji wakatupa maelekezo ya kujaza fomu za kisheria ili kubadilisha hilo umiliki. Kazi hiyo tulishaifanya, fomu tumeshajaza, na katibu msaidizi kuanzia wiki hii inshallah atafanya hiyo kazi ya kufuatilia CDA au jiji kwa sasa, ili tuweze kukamilisha swala la hati. Kwa hiyo tunatarajia kwamba swala la hati litakamilika hivi karibuni ili lifungue milango sasa kwa kuidhinisha michoro, gharama za ujenzi na hatimaye tuanze kuchimba msingi. Jambo la pili ni wape status ya michoro ya msikiti wetu. Kama mtakumbuka, michoro ilishakamilika muda mrefu, lakini imekuwa ni ya muda mrefu. Kwa hiyo tunachotakiwa sasa hivi ni kuupdate ile michoro, tupate maoni ya nyinyi waumini ambao ndio watumiaji wa msikiti, ili tuhakikishe kwamba jengo ambalo litajengwa litakuwa ni jengo la kisasa, lakini ni jengo ambalo litazingatia matumizi yetu. Kwa hiyo nitaonyesha michoro nayo hapa, lakini kabla sijaonyesha michoro, nataka niwasisitize mambo manne muhimu. Jambo la kwanza, nimesema michoro tunayo, lakini tuliichora zamani, kwa hiyo sasa hivi tunafanya updates. Kwa hiyo consultant ambaye anafanya kazi ya kuchora hii michoro atafanya kikao hapa msikitini. Lengo la kufanya hicho kikao ni kuhakikisha kwamba waumini wanaona michoro yao, waumini wanaona usanifu wa jengo la msikiti, na waumini watatakiwa watoe maoni. Mtatoa maoni kwanza katika usanifu wa jengo, mtatoa maoni juu ya matumizi ya jengo kwa maana ya functionality ya jengo, lakini pia tutamtaka consultant kwenye kufanya usanifu wa jengo hili aweze kuzingatia masuala ya kimazingira, kuhakikisha kwamba jengo letu linakuwa eco friendly, lakini na kuweza kutumia source ya energy mbalimbali, kwa maana alternative sources of energy. Lakini muhimu wakati tunafanya mapitio ya jengo hili ni kuhakikisha kwamba tunatumia teknolojia za kisasa katika ujenzi ili kuhakikisha gharama za ujenzi zinakuwa ni nafuu, lakini kwa kiwango ambacho tunakuhitaji. Kwa hiyo ramani yetu, naomba niwakumbushe tena, watu wengi wanakuwa wanasahau. Ramani yetu ni ya ghorofa 5. Tunaelewa eh?
Ramani yetu ni ya ghorofa 5, maana yake ni G+4. Kwa hiyo tutakuwa na sakafu ya kwanza au ghorofa ya chini, then tutakuwa na ghorofa 4 za juu. Zile ghorofa mbili za mwanzo kwa maana G+1, yani ile ghorofa ya chini na ghorofa ya kwanza, hizi zitatumika kwa ajili ya matumizi ya ibada. Lakini zile ghorofa zinazobaki kwa maana ya ghorofa tatu zitatumika kwa ajili ya matumizi mengine ya taasisi. Tumeelewana eh? Kwa hiyo hatujengi jengo kwa ajili ya msikiti peke yake, itakuwa ni shughuli ya msikiti, lakini kwa ajili ya matumizi ya taasisi. Kwa hiyo kama tulivyosema ni ghorofa 5 G+4, tuna milioni 6.7 benki hazitoshi. Kwa hiyo tunapaswa kuweka juhudi ili kuhakikisha tunapata fedha kwa ajili ya ujenzi huo. Jambo lingine muhimu ni kwamba hatuwezi kufanya shughuli ya ujenzi na hatuwezi kuendelea kama hatujuani tuko wapi, tunafanya nini, na wala hatuwezi kujua commitment ya kila mmoja katika ujenzi huu. Kama tulivyosisitiza, kila mmoja kwa uwezo wake lazima achangie ujenzi huu. Hatuna mjomba ambaye ana kisima cha mafuta atasema ataleta fedha atakuja kutujengea, hatuna, si ndio? Wafadhili ni sisi wenyewe na fedha tunazo. Waislamu sisi sio malofa, si ndio? Ila hatujaamua. Mbona hatuitikii? Waislamu sisi sio malofa, si ndio?
Kweli.
Ila hatujaamua. Sasa tuweke nia, kwa sababu tumeshalianza hili jambo na jambo ni la kwetu, lazima tulimalize. Sawa? Kwa hiyo kwa kifupi, naomba briefly niwaonyeshe ramani jinsi zilivyo ambavyo tulishazifanyia kazi. Kwa hiyo ni plan layout ya msikiti wetu, ndio hapa tulipo na kiwanja chetu ni hicho kiwanja namba 1. Si ndio? Amezungumza hapa katibu msaidizi kwamba tukitaka sisi tunachangia, lakini tukitaka watu wengine pia watusaidie kutunga mkono, lazima tuwe na dokumenti zote za kisheria zinazoonyesha uhalali wa huu umiliki wa hichi kiwanja. Wengine hapa wakati tumeanza kukaa mwanzo walikuwa wanashangaa kuna kindege kipo juu kinatembea tembea kule. Hizo ni katika jitihada za kuhakikisha kwamba kila ambacho tunakifanya tuna kiprofile na watu wote duniani wanatusikia na wanatuona na wanaona nia yetu na nini tunataka tufanye, ili mtu ambaye yuko nje ya Dodoma tukimwambia nataka tujenga nani msikiti ajue tunajenga wapi na kweli kuna watu au hakuna watu. Kwa hiyo ilikuwa ni layout ambayo mnaiona. Baada ya hiyo layout, tukizungumzia ile ghorofa ya chini ndio tunazungumzia hiyo ground floor ambayo mnaiona, ambayo matumizi yake ni kwa ajili ya kufanya ibada. Kwa hiyo kuna eneo la ibada kwa ajili ya wanaume, wanawake, lakini vyoo, lakini maeneo pia ya kuchukulia udhu. Hiyo tunasema hiyo ni ground floor. Kwa hiyo floor inayofuata ni floor ya kwanza. Kwa hiyo tunaiona ni floor ya kwanza, tumeiona na yenyewe itakuwa ni kwa ajili ya matumizi ya ibada. Lakini kuanzia floor zinazofuata, nikisema floor zinazofuata ni kuanzia floor ya pili, ya tatu na floor ya nne. Hizi zitatumika kwa ajili ya matumizi mbalimbali, si ndio? Tunaona tuna vyumba vya mikutano, tuna vyumba vya madrasa, tuna ofisi, tuna vitu vingine. Vyote hivi vitatumika kwa ajili ya shughuli za msikiti kama taasisi, lakini ile ground floor na first floor zitatumika kwa ajili ya masuala ya ibada. Kwa hiyo kama nilivyosisitiza ya kwamba michoro bado ipo kwenye rasimu, kwa maana ni draft. Ndio? Kwa hiyo Waislamu bado tuna nafasi ya kila mmoja wetu kutoa maoni kuhusiana na jengo letu. Mtu asije akasubiri jengo limekamilika alafu akaja kusema mbona hatukuwa na eneo fulani. Huu ni wakati wetu. Tutatangaza lini consultant atakuja kwa ajili ya kusikia maoni yenu, Kuchukua maoni yenu na anaenda kufanya mapitio ya hii michoro na hatimaye kutoa gharama za ujenzi, ili baada ya hapo, baada ya kuwa tumepata hati, tuweze kuidhinisha michoro hii. Baada ya michoro kuidhinishwa, tutaanza kazi ya kuchimba msingi. Ndio pale sasa, baada ya kuhitaji fedha, tutahitaji material mbalimbali kwa ajili ya kuanza ujenzi. Lakini utakapoanza kuleta hayo material, lazima utawasiliana na uongozi wa msikiti kusudi tukupe specs, yaani tukwambie ni aina gani ya material tunahitaji. Usije ukachukua nondo ili mradi nondo ukaleta, usije ukachukua mchanga ili mradi mchanga ukaleta. Hili ni jengo la ghorofa, ghorofa tano, sio ghorofa moja. Kwa hiyo lazima tujenge kwa kuzingatia viwango, kwa kuzingatia taratibu, kanuni na sheria za ujenzi, ili kuhakikisha jengo utakalojenga litakuwa ni jengo la viwango na litakaa muda mrefu. Jambo lingine muhimu ni jambo la sensa. Kwa hiyo tutakuwa na hizi form tutazitoa, kila mmoja anayeguswa ajaze, kusudi tujue waumini wetu wako wapi, wanahitaji huduma gani, na sisi tunapaswa kuwapa huduma gani. Lakini sio sisi tu kuwapa huduma, si ndio? Lakini na nyinyi waumini mnatoa huduma gani kwa msikiti, si ndio? Ili msikiti uende, unahitaji maji, unahitaji umeme, unahitaji vikalio, unahitaji mambo mengi, si ndio? Sisi hatuna mradi mkubwa wa kutuingizia fedha sasa hivi. Mradi mkubwa tulionao ni nyinyi wenyewe waumini. Kwa hiyo waumini, kwa nguvu zenu, kwa umoja wenu, tunahitaji kila mmoja kwa nafasi yake aweze kuchangia kila alichojaliwa ili shughuli ya msikiti iweze kwenda. Tumeanza swala la kutoa bahasha. Alhamdulillah, tunashukuru bahasha zinakwenda vizuri, lakini kuna watu wamechukua bahasha wamekaa nazo hawajarejesha. Sisi kama hujarejesha hizo bahasha, tunajua hilo ni deni, tutakudai na mpaka uzilete hizo bahasha. Na hiyo bahasha tulisema chochote weka kisha lete hiyo bahasha, kusudi sisi kwenye taarifa zetu tujue tumetoa bahasha 200, tumepokea 200 na tumepata kiasi gani, kama hivi ambavyo tunatangaza. Kwa hiyo na wale ambao mko hapa ambao mna bahasha zenu tayari, tumeanza kupokea zingine, tunaomba kila aliye na bahasha aweze kuwasilisha ili tuweze kujua tumepata kiasi gani. Mwisho, tuna namna mbili za kuchangia fedha kwenye msikiti wetu. Namna ya kwanza ni kuweka fedha benki moja kwa moja, na wewe utatuletea tu ule ushahidi kwamba kweli umeweka fedha benki. Namna ya pili, kwa mpaka sasa tuna namba moja tu ya Tigo Pesa, si ndio? Kwa hiyo unaweza kuweka pia kwa Tigo Pesa. Kwa hiyo na kwa wale ambao wanachukua bahasha, sio lazima kwenye hiyo bahasha uweke fedha keshi ndio uzije. Unaweza pesa yako ukaenda kuiweka benki, lakini kwenye ile bahasha ukaweka ushahidi wa ile pay slip kwamba fedha umeshaweka benki, ili sisi tuweze kurekodi kwenye vitabu vyetu. Kwa hiyo naomba niwasomee kwa utaratibu sana akaunti namba ya msikiti, lakini na namba ya Tigo Pesa kwa ajili ya uchangiaji. Nianze na akaunti namba. Akaunti yetu iko benki ya NMB, NMB Bank. Jina la akaunti ni Darul Islamia. Kwa hiyo ukiweka fedha hakikisha jina hilo la Darul Islamia limejitokeza. Akaunti namba ni hii ifuatayo. Kwa hiyo andika kwenye simu yako, isevu. Ukitaka kutuma pesa wewe itumie tu hiyo akaunti namba. Akaunti namba ni 50 51 00 65 53 9. Nairudia tena kusoma kwa tarakimu moja moja. Akaunti namba ni 50510065539. Hiyo ndio akaunti namba. Weka fedha huko, sisi tutaziona, kwa sababu kila mwezi tunachukua bank statement kuona tuna hali gani ya kifedha benki, lakini kufanya usuluhishi kwenye vitabu vyetu vya fedha. Lakini pili, tuna namba ya Tigo Pesa. Najua wengi siku hizi mnatumia mitandao ya simu. Kwa hiyo namba ya Tigo Pesa ni hii ifuatayo, ni 0713 79 78 14. Namba ya Tigo Pesa, naona mdogo wangu Isa anaandika, andika vizuri. Namba ya Tigo Pesa Ni 0713 sawa 79 78 14. Imekamilika eh? Ehe, muwe mnatuma fedha. Hii ni namba ya msikiti, na niwatake tena waumini wote, tuna kundi songozi la msikiti, yani WhatsApp group. Mjiunge kusudi mpate taarifa. Mna maoni, mnataka kusema jambo, mnasema kule, ni platform yenu ya kuzungumza. Mnazungumza, sisi tutawasikia na tutayafanyia kazi maoni yenu. Admini ni ndugu yangu hapa wajina wangu Saidi, lakini pia tuna kwa kina mama kule Ticha Chai ndio admini wa hilo group. Kwa hiyo mwenye kuhitaji kuungwa kwenye hilo group awaone hao watu wawili, naye tutamuunga. Lakini mawasiliano ya msikiti sasa, una shida, una jambo lako, unataka kuchangia, uelewi taratibu, tumia namba zifuatazo kuweza kuwasiliana na sisi. Namba ya kwanza ni namba ya katibu, mimi mwenyewe naizungumza, ukinipigia utanipata. Namba yangu ni 0714 97 18 27. Namba ya katibu wa msikiti ni 0714 97 18 27. Namba ya katibu msaidizi wa msikiti ni 0778 068199. Namba ya imamu, wote watatu ukitupigia wanatupata. Namba yake ni 0756 90 58 91. Kwa hiyo kwa hayo machache, najua watu wameandaa wanyama wao kwa ajili ya kwenda kuchinja, lakini vizuri tukapata taarifa hizi muhimu na tukazifanyia kazi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, ndugu Waislamu, kwa mazungumzo mazuri haya ndo tuondoke hivi hivi? Naam, mazungumzo mazuri kama haya yaliyoelezwa na makatibu wawili haya, tuondoke hivi hivi? Mnasemaje? Ndo msikiti tayari unaanza hivyo, msikiti ndo unaanza hivyo, na imani na uhakika mwaka huu 2024 hauishi hapa, panachafuka. Takbir! Hii 2024 haiishi hapa, panachafuka. Na mwakani kwenye swala ile idi ya idi ndogo, baada ya swala baada ya mwezi wa Ramadhani, sidhani kama tutaswalia humu chini. Takbir! Semeni inshallah, lazima tutaswali juu kidogo, sio tena chini hivi. Yaani patachafuka na msikiti utaanza kujengwa. Kwa hiyo tuondokeni hivi hivi.